Safe. Investors who are now interested in coming to invest in our country have been told that Kenya is becoming unstable because of this demonstration.
Money which was paid in the context of paying off the Kera roads, which were not done, over 2 billion. How comes we take money through emergency provision of Article 2 to 3? What kind of emergency were they taking out this money? And the biggest question, when Kenyans were going to the ballot to carry out election process, others were busy going to the coffers of the country, taking out money.
Anasema ati cost of living imeenda juu, hiyo 156 billion can support the strategic food reserve, can support kureduce mambo ya production so that we can reduce the consumer prices. Sasa hiyo pesa yote tukifanya ndio the cost of living itaenda chini, na hao watu wa handshake ndio watakuja kunini, ndio watakuja kuumia. Nikimaliza.
Amani ambao umekuwa ukitolewa, viongozi mbalimbali wakishinikiza kuwepo maelewano, utulivu, kwa mfano kupeana salamu za heri baina ya wale viongozi wakuu Raila Odinga na Rais William Ruto. Wewe binafsi unadhani bado kuna nafasi ya kuwepo maelewano baina yao? Alulu, naja kwako kwa sababu tulipowasikia katika kampeni zao, wanapozungumza katika mikutano yao ya hadhara, wanasema kwamba hey, mimi sina haja na handshake. Huyu mwingine naye anasema hatukupi handshake hata utakapojaribu. Tumemsikia naibu rais vile vile akisema nikiona akiingia na mlango wa nyuma mimi nitakuwa pale kuzuia yale mazungumzo. Je, kufikia sasa umeona ishara yote ya kuwepo nia ya kutaka kusuluhisha yaliyomo nchini kwa sasa? Na je, unadhani bado kuna nafasi ya kuweza kutatua yanayoibuliwa?
Kunayo nafasi ya handshake najua. Unajua kiongozi wa upinzani hawezi kusema anataka handshake, ila akipewa hata kataa. Na pia rais hawezi kukubali tu haraka kwamba kuja tufanye handshake, kwa sababu pia naye ana wafuasi wake ambao kwa mfano naibu wa rais amesema mara nyingi kwa mikutano za hadhara kwamba hata kwa mchezo hawakubali handshake. Kwa hivyo handshake ni kama kupatia mtu kushika chuma ambacho kina moto. Lakini mahali ambapo tunaelekea kuna uwezekano kwamba lazima viongozi wetu wa Kenya waketi chini na wazungumze, hata kama sio kufanya handshake kwamba mmoja aingia kwa serikali, lakini kuna proposal ambayo tayari rais ameshapendekeza kwa bunge kwamba kufanyike kuwekwe ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Hii labda itasaidia kumpatia huyu kiongozi ambaye anashindwa kwenye uchaguzi kujua kwamba baada hata akishindwa kunayo sehemu yake kwenye muongozo wa taifa. Lakini hata hivyo ni vizuri pia kama wenzangu walivyosema pale awali, ni vizuri pia tuwe na desturi ama discipline ya kuweza kuelewa kwamba wakati ambapo mnaenda kwenye uchaguzi ni kama mashindano. Imagine wakati wanariadha wetu wanaondoka hapo nchini kwenda mataifa ya nje.